Na mtazamaji, baada ya chama cha ODM kuwafurusha wabunge wanne na seneta mmoja kwa sababu ya kujihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, sasa aliyekuwa mbunge wa Nyeri Constituency Mheshimiwa Ngunjiri Wambugu ametuma ujumbe kwake kinara wa Azimio la Umoja Bwana Raila Amolo Odinga na kumwambia kwamba hata yeye anastahili ajiuzulu kutoka kwa ODM kwa sababu amekuwa akikutana na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Na Ngunjiri amemwambia Raila Amolo Odinga ya kwamba aachane na uongozi wa udikteta kwa sababu anapendelea kuwachukulia hatua ambao sio wakubwa pale ndani ya chama cha Azimio la Umoja, lakini wale ambao ni wakubwa kama yeye Kalonzo Musyoka na wengine ambao wanajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza hawachukuliwi hatua yoyote. Na pia kuna yule mbunge kutoka sehemu za Githunguri ambaye alipinga ile finance bill yake William Samoei Ruto kutoka kwa upande wa UDA, lakini chama cha UDA hakijamchukulia hatua nyingine ama kumadhibu kwa njia yoyote. Na sasa Ngunjiri anashangaa ni kwa nini kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameamua kuwaadhibu wale ambao wanajihusisha na serikali ya Kenya Kwanza. Na amesema ya kwamba sasa Raila Amolo Odinga pia yeye anastahili kujiuzulu na achane na uongozi wa udikteta kwa sababu pia yeye anahusika kwa kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza kisirisiri na pia kukutana na viongozi kutoka kwa upande wa Kenya Kwanza.